Shabani Kaoneka, inakuwaje kwanza?
Tunawashukuru sana, tukutane tarehe 26 Leaders,
Bwana, mimi niko vizuri sana, niko vizuri sana.
Bana, kuna jina jipya huku Shabani Kaonewa.
sawa, mapema kabisa.
Kwa majina ni kawaida yake. Kwanza naishukuru management yangu ya Poso Posoa ambayo nikiwa na mkurugenzi wangu hapa ambaye ndo linatuwezesha au linaniwezesha mpaka sasa kuwa vizuri.
Na nimesema ndugu zangu, nyinyi hamniachi popote ninapokwenda, liwe jambo dogo liwe jambo kubwa, lazima niwakumbuke. Na nimesema kabisa kwamba kiingilio cha chini, ndugu zangu, singetaka mkae nyumbani, mkono tu.
Na kwetu sisi tukisema Poso Posoa hardware, yani kwamba usafiri bure. Umeona bwana? Kwa hiyo tunamaanisha kwamba yaje na mwenyewe yote yeye, lakini sisi lazima tumposo posoe, yani kipigo kiliko pale pale.
Ukimwona Semenye mkono tu, hakuna kurusha taulo.
Bana, amekuja na ngumi mpya kwa ajili yako na anasema hii inaenda kufuta kabisa memory yako, na amekuwa akitamba sana.
Tukutane wapi? Leaders. Mpaka mpe mtu hamna kurusha taulo. Wapi? Leaders.
Tuambie ni nini ambacho umemwandalia Mandonga kwako wewe?
Nawashukuru sana, nimeona.
Yeye anasema kwamba sasa hivi anakula vizuri anaweza kanipiga, lakini mimi nataka niseme kitu kimoja kwamba hata mimi nakula vizuri na niko vizuri, kwa sababu hata ukiniangalia personality yangu na yeye inaweza kuwa kwamba hata mimi nimemzidi.
Haya, mimi ya kwangu huwa ni mechi hizi ndogo za kubwa na waachia ndugu zangu wakubwa. Sasa na nyinyi
Kwa hiyo lazima nikwambie tu kitu kimoja, mimi Mandonga ni kama niseme kwangu ni kama kuku ninaofuga nyumbani kwangu.
nani huyo?
Kwa hiyo yeye atake nitamchinja, asitake nitamchinja.
Kaoneka, tuliona clip yako unasema baada ya Mandonga unamtaka Twaha Kiduku.
Haya, mimi ngoja nikae, nilikuwa nawashukuru.
Kwa nini Twaha Kiduku na una rekodi ya kumpiga Hassan Mwakinyo?
Ngoja niwaletee kiama kingine cha kihistoria.
Kwa nini unamtaka Twaha Kiduku?
Nimeongea kwa sababu tulichotukana watu wa Tanga.
Kama kawaida, lazima tuweke historia.
Siwezi kumuomba sana kwa sababu ni ndugu yangu wa Tanga. Kwanza nataka nivunje ufalme wa Morogoro.
Bado una hasira na Mandonga, umempiga lakini anapata yeye nafasi, anazungumzwa yeye baada ya kuzungumzwa mshindi, na unataka kulibadilisha hilo kwenye ulingo.
Hayo ni matokeo ya Mwenyezi Mungu, lakini na imani kwa jitihada zangu na kwa management ambayo nipo nayo, yote yanawezekana. Kwa Mungu madogo.
Poso Posoa, mlikiona nini kwa Shabani Kaoneka mkaamua kuweka nguvu kwake na kumsapoti kwenye
Kwa sababu Shabani Kaoneka sisi tuna imani naye, ni bondia mzuri, na sisi tukasema tutie pesa tufanye mambo twende mbele.
Kuna mabondia wengi, lakini kwa nini Shabani Kaoneka?
Shabani Kaoneka sisi kwa sisi binafsi kama Poso Posoa tumeona ni bondia ambaye yuko vizuri na akiendelea vizuri na mazoezi tunaweza tukafika naye mbali.
Umesikia maneno ya Mandonga, nyinyi kama management yake kwa sasa hayawaogopeshi kwamba shughuli inaweza kuwa nzito?
Kwa Mungu madogo, shughuli ni nyepesi sana. Tunampiga vizuri na sisi tulimpa mdomo na sisi tunachukua mdomo tuliompa. Yeah.
Mandonga ameahidiwa milioni 5 akishinda kwako.
Sisi Shabani Kaoneka mpaka saizi hapa tuna nyumba tunamjengea. Kwa hiyo milioni 5 ni hela ndogo tu. Sisi tunamjengea nyumba, wewe milioni 5 ya kupeleka wapi?
Zungumza sana mashabiki wa Kaoneka.
Sisi tarehe 26 ushindi kwetu ni lazima. Tunampiga atake asitake. Hatufiki naye raundi ya 4, tunamaliza kabisa, tunachinja.
Asante sana.
Asante sana.